Tunafahamu ukiwa na simu yako au kifaa chochote ambacho kina support internet, utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye social medias mbalimbali, nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp. Lakini pia inakuruhusu kuingia YouTube, Google pamoja na maeneo mengine ambapo internet inakupa access ya kuingia huko. Lakini wakati unapata huduma hizo, yawezekana haufahamu maana halisi ya neno internet. Niko hapa kukujuza maana halisi ya neno internet, lakini pia kukueleza vitu baadhi kuhusiana na internet. Hii ni 1 Minute Unlock ya Nurdin TV. Internet ni mfumo wa kimataifa ambao unahusisha kuunganisha kompyuta mbalimbali kikazi ikitumia Internet Protocol. Hapa nazungumzia IP address. Hapo mbeleni nitakuja kukueleza nini maana ya IP address, lakini pia nitakueleza nini lengo la IP address. Lakini idea ya internet ililetwa zaidi ya miaka 60 iliyopita na mkuu wa kitengo cha ulinzi cha nchi ya Marekani. Lengo lilikuwa ni kurahisisha upokeaji na utoaji wa taarifa kutoka kompyuta moja kwenda kompyuta nyingine. Kwa kifupi ni kwamba hii ni namna ya kupokea au kutoa taarifa kutoka kompyuta moja kwenda kompyuta nyingine. Na kitu ambacho inatakiwa ufahamu ni kwamba internet haimilikiwi na kampuni moja duniani, bali makampuni mbalimbali yameungana kutoa huduma hiyo duniani. Wakati unatumia internet unaweza kukutana na maneno mbalimbali ambayo unaweza usifahamu maana yake halisi. Mfano DNS, ICANN, WWW, HTTPS na mengine mengi ambayo unaweza kukutana nayo wakati unatumia internet. Drop comment yako tuanze na ipi kuielezea na kuifungua kiundani zaidi kupitia 1 Minute Unlock ya Nurdin TV. Hii ni Nurdin TV. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unaweza kutupata kupitia social medias mbalimbali, I mean on Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamedtz, lakini pia on Instagram kwa nurdin_mohamedtz. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.